Watoto zake, watoto zake nao na wake zao, watoto nao na watoto, watoto nao na watoto. Ah, bwana wewe. Sisi bwana, uwezo wetu wa elimu umeishia kumfanyia dua mzazi wetu, hatukubali kufanya pekee pekee mwiko. Yaani mwiko kufanya peke yako peke yako ni haramu, lazima tuseme haramu. Lakini hata katika swala tunaambiwa kwamba mzazi wako mrehemu katika swala, swala unaswali peke yako, si kweli? Ukitaka swala iliyokuwa sawasawa kabisa ambayo ina daraja 27 lazima uswalie jamani. Na watu wangapi? Si wawili? Ndio kweli. Sawa. Wenzetu wanatuambia mrehemu mzazi wako katika swala, sawa, mimi nakubali. Mtume anasemaje? Swala iliyokuwa yenye daraja 27 kwenda juu, swala ya jamaa, sio ya peke yako. Sasa mimi naamua ni mrehemu mzazi wangu, lakini ambia shehe wangu kaeni kwa watu wawili kaeni, Allahu akbar, nikimrehemu mzazi wangu niko peke yangu kweli? Sasa shida nini? Shida nini? Shida roho mbaya, kaswatul qalbi zimewajaa, wanatuzuia kufanya mambo haya. Huo ndio kweli, lazima tuseme kweli, kwani tufiche? Lakini kwa maelekezo ya walimu zetu wanasema mwanadamu hayuko peke yake, hata hapa mimi siko peke yangu. Kuna kiumbe anaitwa rakibu, kuna kiumbe anaitwa atidu. Sawa? Hao maisha yako unaishi nao mpaka siku ya kuingizwa kaburini, hao ndio mwisho wao. Kuna kiumbe mwingine yuko bega la kulia, kuna kiumbe mwingine yuko bega la kushoto. Tayari hao ni viumbe na hao ni viumbe kwa mfano watatu. Kuna rakibu na atidu. Kwa hiyo usije ukasema mimi niko peke yangu, hauko peke yako. Hata hapa mimi niko siko peke yangu. Kuna rakibu na kuna atidu. Maana yake kuna kiumbe ambaye anaandika makosa yako na kuna kiumbe ambaye anaandika mema yako, au viumbe. Na mimi nani? Kiumbe. Sasa unasemaje mwenyewe peke yako? Sio shida mwelewa. Tukae chini na masheikh wa twarika watuelekeze. Lakini sasa tunachanganya sisi wakati wa kuwarehemu wazee wetu na maulidi tunasoma. Sasa unatakaje? Yaani hakuna kitu chochote, kiumbe chochote kilichoumbwa kisichotoka kwa Mtume Muhammad. Yes, kasema bana, inna arsalnaka rahmatan lil alamin wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hakutuma mtume kwetu sisi ila ni rehma kwa viumbe wote. Haya, tukimrehemu baba yetu hapa na kusema Allahumma salli wa sallim ala shida kwa lakini Mungu huyu akasema in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kama sisi tunamtaka Mungu kwanza tumfuate nani? Mtume. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigizo chema ni mtume. Sasa unatakaje? Yani tufanye dua hapa, rabbana atina fid dunya hasana bila kutaja mtume, Allahu akbar lahu warhamhu bila kutaja mtume. Sisi watu wa twarika hatuwezi hayo. Ndio maana tunasoma na maulid barazani. Allahumma salli wa sallim alayhi. Tunasema kwa sababu kwanza tunamsalia kisha tunamsifu. Kama tulivyosema usiku, kumswalia mtume na kumsifu mtume ni vitu viwili tofauti. Watu wa lugha kama sikusahau, kuna kitu wanaita nati. Nati ni sifa. Yaani tunamswalia mtume, Mungu mwenyewe ndo kaanza kumswalia mtume, sisi tunaiga. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, Mungu mwenyewe ndo anamswalia mtume na malaika, sisi tunamfuata Mungu. Lakini sifa akamsifia Mungu, Mungu kamsifia mtume, sisi hata tufanyeje hatuwezi kumsifia mtume hata siku moja. Mwenyewe ndo akasema wa innaka, katika sura Al-Qamar, wa innaka la ala khuluqin, wa innaka la ala khuluqin. Hii sio swala, hii ni sifa. Mwenyezi Mungu anamsifia mtume, hakika wewe uko juu kabisa kwa tabia, tabia yako iko juu sana, ni sifa. Ndugu zangu, hawa watu wanaotuzuia tusifanye haya hawana nia njema kwetu. Lakini watu hawa hawa kama tulivyosema usiku, wako tayari wamuone mama anacheza chura pale, hawamwambii haramu wala bidaa, ila kuona Allahumma salli wa sallam bidaa.
Suala la kumsalia mtume wapi na wapi? Singeli. Vijana sasa tunacheza singeli, lakini watu hawa hawa wanaozuia kumsalia mtume wanashindwa kuzuia singeli. Shida yao nini? Basi kuanzia sasa toka na neno hili kajiulize, kwa nini wanazuia kumsalia mtume hawazuii singeli?